Welcome back to Chizzi Podcast with Rapture and K. We are getting a little bit political here. Top political stories in Kenya. Number one, kabisa ni Gachagua. The deputy president Gachagua is under threat of impeachment by his other politicians. Nataka kumtoa kwa seat mzee. Everyone is mad at Gachagua apparently.
Mm.
Every time you go past a newspaper, watu hawamfeel hata kidogo.
Ah. Ah.
So I don't know what you think about that, DP.
Ah, hizo ni siasa tu, hizo ni siasa zinachezwa. Unajua wana try ku create sympathy. The same thing Ruto did.
Ricky G.
So unakumbuka? Ruto aliplay hiyo card mbaya sana. Kuna time hata alilia. Kwa church. Ah, ninimaliza. And then Wakenya wakuwa, no, we are not going to allow Uhuru to do this to this.
You get
Siko nakumbuka hiyo kipindi.
Nakumbuka kuna time alikuwa hana marafiki hata kidogo.
Kulikuwa na kipindi.
Watu walimuondokea.
So me according to me ni utoto na ni siasa. Na Riggy G ni mtu mzima anafaa aache hiyo utoto.
Ricky G.
Unajua because ana represent Mlima.
Murima.
Na Mlima ndio inaji pride having the businessmen, the smart minds.
Yes. Alafu bana.
So huwezi wafanyia siasa za utoto kama hizo. Na wajuzi wametoka kufanyiwa hivyo na Ruto. Ingia kwa hiyo deal.
Mutakubali kwa sababu hakuna njia ingine.
Hmm?
Mnaenda tu na hii ndio iko.
Mm.
Hii ndio iko.
Hii ndio iko.
Sasa ile kitu inanishangaza, unajua amecheza hiyo card which I think is vile nakubaliana na wewe.
Mm. Yeah.
Anatafuta ile pity, sympathy.
Yeah, sympathy, yeah.
Okay, fine.
Mm.
I don't think he's doing it intentionally. I think it may happen to, unajua ukiangalia psychology ya binadamu, hata hapa nikianza kusema mimi sasa ndio nitakuwa kusema.
Mm. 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 Mm.
Tuseme hata tu uko na gari alafu tunaenda place, sawa?
Mm. Mm.
Na mimi ndio najua hiyo place. Nakwambia turn hivi, turn hivi, enda hivi. Pita mbele, arudi tena.
Mm.
Unajua itafika mahali utanikasirikia.
Yeah.
Ah, we ni nini?
Acha wale ni pia mimi niko na akili.
Okay, ukijaribu kusimamia watu wanakukasirikia.
Wanakukasirikianga.
So ni natural.
Yeah. Ni natural but
Na ni mapema sana
ni mapema na Wasapere na wahurumia.
in my opinion.
Watu ni watu wangu, hata mimi wanga napigia mdhamu naomba maana na wahurumia.
You know.
Because Ruto ametoka kuwachezea shere.
Alafu sasa DP
Sasa walipigia Ruto wakipunish Uhuru.
Uhuru.
So now wanafaa kupunish tena Ruto.
Like, anyway.
Sasa ukisikia hata vile wanapiga, as in it is very bad for watu wa mlima. Because hii wako zile siasa za haki ya Mungu, ile kitu Ruto anafanyia Gachagua. Tunagoja uchagu.
Wameingia kwa hiyo nini?
Hey, haki ya Mungu.
Na vile mnapanganga line.
Hey, nakwambia yani, nakwambia tutaamka saa 10.
Saa 10:30 niwekere yangu.
Hiyo ndio siku Samoei atajua mlima.
Ah, utajua mlima ni mbaya. Mlima ndio kusema ike.
So ile kitu inafanya na kuwa na huzuni ni what if pia Gachagua anawachezea tu kama vile Ruto aliwachezea.
Si, ati what if? What if? Siasa inakuwaga hivyo, mtu ajisaidie. Bora bora watu wamekula kwako.
Wamekula kwako because
Yaani watu wa kwako kama wamepata food yani. Ni sawa. Hawa watu hawawezi saidia watu wa wanasiasa.
Hawezi saidia bwana.
Inakuanga ni karata. Na utaona tu ule mtu mwenye watu wanahurumia, si ndio anakuja anachukua.
Ni karata.
Siko tu hivyo.
Yeah. Ni hivyo hivyo na ni kitu mbaya sana because me I believe is a game.
It is. Speaking of watu wa kuhurumiwa, there's also Jimmy Wanjigi who is he still under threat because inasemekana walipata damu kwa gate.
Yeah. Kuna nilicheck hiyo picha. Kuna majamaa walikama I think na damu na pickup.
Yeah.
Anasema ilikam na pickup damu mingi kabisa. Then sijui hata ilitoka wapi.
Ilitoka hosi ama ilikuwa imebebwa zile nini za maziwa ama
Hata ilitoka wapi. I think ni mamantoa ama mapepa. And then wakamtu kwa mlango. As in what kind of mentality?
wakamwaga hapo.
Unajua kuna thinking ingine ya kidevo.
It's a cycle. It's a cycle.
We K, nifikirie tu kuleta damu kwa mlango.
Yeah.
Unajua hiyo thought ilitoka wapi? Hebu jiulize hiyo thought ati twende.
Wewe mtu ako na mang'ombe ama ni nini? Mtu ako na si ndio?
Ilitoka kichinjio. Si ya binadamu, lakini bado itakutishi.
Of course.
Itakutishi.
Nani wako na butchery? Tuanze kuwatafuta sasa hawa.
Vichinjio tuende kuuza tu. Kuna moja dago. No, tunaangalia vichinjio.
Tuanze kuzitafuta, ziko mingi bana, inaweza kuwa hata itatoka Nairobi.
Na kuna moja Kiamaiko. So unaweza pata kuna msapere somewhere saa hii tao anakula hiyo do.
Ameamua.
Kwa sababu hiyo unajua kuna watu walikuja wakaniambia wanataka double drum 4.
Na Ndio hivyo sasa umekaribia, sasa umeanza kukaribia ukweli mahali ipo.
Nimeanza kukaribia ukweli.
Urudi rudi hivi upate labda hata Jimmy ndio alilipa mimi sijui.
Alilipa.